Hii 2024 isiwe sawa na 2025. Amini tu na ukaachilie moyo kupokea. Amina. Basi tutaenda haraka haraka. Kifungu kikubwa ambacho kilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya hili somo ni Waefeso 3:20. Kama kuna mtu amepata.
Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amina. Kwa hiyo kwa namna na the way you align na nguvu ya Mungu ili upate kupokea na ili uende kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Tutaenda haraka haraka kwa vifungu hapo kuna Marko 1:12, kuna Mathayo 4:1 na kuna Luka 4:1. Hizo vyote ukipitia utaona Yesu alivyokuwa na utayari wa kutibua nguvu iliyopo ndani yake kusawasawa na kupokea na neno la Mungu. Amina. Hicho cha kwanza. Cha pili ni kudumu katika uwepo wa Mungu. Lakini alipompokea Mungu na kwenda na utiisho wa Mungu, aliporudi hata Farao kukumbuka kwamba aliua alisahau. Amina. Ndio hicho cha pili, lakini cha tatu na cha mwisho, ukisha dumu katika uwepo wake, na katika kwenye kudumu katika uwepo wake kuna vitu vingi. Kwenye kudumu katika uwepo wake ndio Wakristo wengi tunapofeli. Wakristo wengi unakuta katika kuomba ni mvivu, labda tutasema kuna mfungo, yeye mvivu. Hakuna aliyewahi kufa kwa sababu ya kufunga. Amina. Tukisema tufunge, jitahidi ufunge. Umeshindwa kabisa, jikongoje hivyo hivyo, jitahidi ufunge. Maana kwa sisi wengine kwa mara ya kwanza kumpokea Mungu, Roho Mtakatifu alisema if you want your destiny in your hand, leave your food alone. Yaani kama unataka kumpokea Mungu na kuteka ufalme wa mbinguni, achana na chakula. Hutakuja kusikia Roho Mtakatifu amekula. Hutakuja kusikia malaika labda ametenga chakula alikuwa anakula. Kwa hiyo mtu anayefunga na kuingia rohoni ni yule anaye interact kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vichache nitakavyofanya katika kudumu katika uwepo wake. Lazima udumu katika uwepo wake, na ukishadumu katika uwepo wake ndipo ambapo Roho Mtakatifu atakuchukua na kupeleka nyikani. Hiyo ni kawaida. Na lengo la kupeleka nyikani sio wewe kukusurubu, hapana. Lengo la kupeleka wewe nyikani ni kukutrain na kuwa hasira na Mungu. Kawaida ya Roho Mtakatifu ni kukutoa kwenye comfort zone na kupeleka sehemu ambayo wewe utamtegemea Mungu peke yake. Hutategemea chochote kile. Kama wewe comfort zone yako ni chakula, ataanza kukuinsist kufunga. Kama comfort zone yako wewe ni pesa, utaanza kuona una roho ile ya kutaka kutoa muda mwingi. Kama comfort zone yako ni movie, utaanza kuona hata appetite ya kwanza kuangalia inaishi. Unajitahidi kusoma neno. Ndio ndo kutari in his presence. Jitahidi kudumu katika uwepo wake Mungu ili anapokuja kukute mahali hapo. Amina. Basi la mwisho, if ukishatari katika presence ya Mungu, kuna instruction utapewa. Baada ya hapo, take a step. Wanasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa maana kwamba ukishadumu katika uwepo wake, kinachofuata ni kutake step. Umesikia mtu anaumwa, mwekee mkono, omba kwa imani kapona. Umesikia kuna mahali kuna mfungo, hudhuria. Kuna mahali kuna ibada, hudhuria. Itakusaidia hata wewe ni spiritual life ya maisha yako. Na kuna spiritual life ya maisha kutrain, kuna vitu kama vinne. Kuna prayer, kuna fasting, kuna word, kuna stories. Prayer ni maombi, fasting ni kufunga, word ni neno, kusoma neno. Jiwekee tabia ya kusoma neno nyumbani. Sana sana kwa ndugu zetu ambao ni Mkristo tunapokea wafanyakazi ndani. Ujue ametoka madhabahu gani, ujue anatokea wapi, ni dhumuni gani amekuja ndani mwako. Sasa kama uliweka tabia ya kusoma neno, mtu wa Mungu utamgundua tu. Na kama sio mtu wa Mungu utamgundua tu. Itakusaidia kuweka tabia ya kumjulisha mtu anayeingia ndani kwako Mungu unayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Amen. Na kuhusu stories ni hadithi za watu wa kale. Ujifunze jinsi gani walizungumza na Mungu.
Jinsi gani waliweza kuongea wakina Musa waliweza kuongea na Mungu. Mungu hawezi kuongea naye tu kama tulivyozoea. Kuna the way ya kutoka na Mungu. Kuna the way ya kuwa humble mbele za Mungu. Amina. Hivyo ndio vitu vichache ambavyo nilikuwa nimewaandalia siku ya leo, lakini katika yote tujitahidi kudumu katika uwepo wa Mungu, tujitahidi katika kuomba. Hili ndio swala gumu sana katika kanisa, sana sana kuhusu vijana. Vijana tutasema tu, jamani, tusogee tucheze tuimbe, tutacheza sana tutoka jasho. Funga mlango sema jamani tuende tuombe, tuna masaa mawili ndio kasheshe inapoanzia. Wa kutoka nje atatoka, wa kukaa atakaa, kusinzia atasinzia. Maombi sio kitu chepesi wapendwa. Hichi kitu nikiongea somo la nyuma nafikiri. Hii ni mara ya pili. Maombi sio kitu chepesi kabisa. Maombi ni matamu kama uki break through. Maombi ni matamu kama ukishafanya ni tabia kuomba. Ukishafanya tabia ni kuomba, hutakuja kulala hujaomba. Ukishafanya tabia kuomba, hakuna siku wewe utatembea unaenda barabarani kupanda gari hujaomba. Maana saa yote shetani anawinda ka nafasi kamoja tu akatumia. Amina. Sana sana kwa watumishi wa Mungu. Amina. Amina. Mbona kama mmepoa? Amina. Ndio wapendwa wa Mungu. Kwa nilikuwa nimewaandalia hili somo kwa ajili ya nguvu ya Mungu kushuka ndani yetu, na kila mtu alishawekewa. Hakuna ambaye aliumbwa kwa ajili ya maombi, hayupo. Yaani usiseme kwamba baba peke yake ndo aliomba ataniombea. Kuna watu tunapiga simu, utakuta wamempigia simu mtumishi wa Mungu, bwana mimi nilikuwa na jambo fulani naomba usiku uniombee. Au ulikuwa mtu amelala usiku akaota vibaya, atapiga simu, nilikuwa naomba uniombee. Yeye kukemea tu hawezi. Ila ukimkuta kanisani anakemea vizuri. Shida tu kumbeba Yesu wa kanisani aende naye nyumbani ndio haiwezekani. Tunarusha mateke mazuri kanisani, unapiga mateke vizuri, shetani mpaka anakaa anatulia. Ila akikuvizia nje sasa na wewe kwenda nyumbani, na wewe ndio unaanza kukimbia tena. Amina wapendwa wa Mungu. Kwa hiyo tujitahidi mbebe Yesu, uliye naye tembea naye nyumbani, nenda naye ibadani, nenda naye kwenye kazi.
Amen.
Amina. Ifike muda ukiwa unatembea ni maombi, umelala ni maombi. Na ndio maana watu wanasema ukilala maombi kivipi? Ndio maana Biblia inasema hivi, sijajua kwa Kiswahili huu mstari nimesahau kidogo, ila on their bed, on their shadow, on their beds shall fall the river of living water, kama sikosei. Meaning kwamba hata ukilala kuna nguvu ya kwenye akaunti yako ambayo wewe kama uliomba Mungu inakuwa inafanya kazi, hata mshirikina kukugusa haiwezekani. Amina. Nilisema hata siku ile kwamba ukiwa wa maombi huwezi kuwa mwoga mwoga. Maana ukitaka kujua mtu ambaye sio wa maombi, mfano mzuri ni wa Petro, kama if I'm not mistaken, kama sio Petro si nani ambaye kata sikio. Yesu ameenda kuomba, ameambia msilale muombe. Walipokuja wale jamaa, yeye hajui kilichokuwa kinaendelea, alichofanya ni kutoa panga na kukata sikio. Ndicho alichofanya. Lakini aliyekuwa kwenye maombi aliokota sikio akairudishia. Alishajua nini kinaendelea. Ukiwa kwenye maombi unaona vingi, shetani hawezi kukutenda jeuri hata siku moja. Amina. Ndivyo yalivyo sifa za maombi, ndivyo zilivyo. Kujitahidi kuomba sana sana. Hata kama utakuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu sana, jitahidi na kuomba kuwe sana.
Amen.
Hata kama utakuwa ni wa kutoa sadaka sana, jitahidi kwa maombi yawe sana. Maana hivi vyote vinaenda sawa sawa. Kwa nini maombi? Kwa sababu maombi ndiyo nguvu Mungu aliyoweka ya kutamka. Ukisipomuita Mungu kumwalika kuja kusikilize, hata kuja. Nilitoaga ushuhuda siku moja nikasema kuna msimu nikaanza kumuuliza Mungu, hivi Mungu nilikuwa nakusubiri wewe useme. Akasema naye nilikuwa nakusubiri useme. Unaangalia kwamba ukiwa wa kuongea, ukiwa wa kuomba kwa kutumia kuongea sasa, naye Mungu anaanza kusikiliza. Ukisema iliyo moyoni mwako, naye Mungu atakuonyesha iliyo moyoni mwake. Amina. Kwa sababu utamueleza vitu ambavyo wewe unaviona, naye atakueleza vitu anavyoviona na atakuonyesha njia iliyo sahihi. Amina. Basi neno langu lilikuwa ni hilo kwa siku ya leo.